Karibu nyumbani.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Matangazo ya leo si mingi sana. Ningependa kusema ya kwamba Brother Jared ambaye alikuwa anatuchezea keyboard alipata ajali kidogo. Alivunjika mkono jana akiruka kwa lori. So tulikuwa tunaomba watu wa kanisa mubaki nyuma, tuweze kuchanga tuweze kumwona. Tangazo la pili, pesa ambayo tuliamua tunatoa ambayo ilikuwa ya kuongeza mabati ya kanisa. Kuna watu wamekataa kutoa hiyo pesa ya mabati. Pastor amesema msirudi kanisani next Sunday. Hatutabembeleza watu kwa hii kanisa kuanzia next Sunday. Kwa watu ambaye wali pledge na wakutoa, pastor pia amesema nyi pia muende tu vile mmeenda, msirudi. Hii kanisa pastor amesema hataki umaskini. Tangazo la tatu, kwa wale ambao walisema tunaenda kwa maombi ya kuomba na kufunga. Brother John umekaa pale, ulikuwa unajua vizuri haukufunga. Brother Samuel hata Sister Joyce, nyinyi hamkufunga, mniliwaona kwa hoteli mkikula na watu wanafunga kanisani. Mmegeuza kanisa mahali ya kucheza. Pastor amesema muende mtafute kanisa yenyu muende kabisa, hataki kuwaona. Aya, Brother John ambaye anatuchezea keyboard na kusikia sana vile unafinya hiyo keyboard, hauendi mbali, sikudanganya, hauendi mbali. Zima hiyo kitu, zima hiyo kitu tafadhali, hauendi mbali. Zima hiyo kitu, hauendi mbali. Hauendi mbali. Pastor amesema wewe pia utafute kanisa yako uende. Haya, kwa haya machache tu ningependa kukaribisha secretary wetu akuje pia atuambie amefika wapi na tangazo. Tupunguza volume kidogo ya speaker.